So history ya Baba Gloria, eh? This is like kwa ile contributions zenye mna contribute kwa funeral. And then imetuma GIF ya porn. Yeah. Now you can imagine like the shock. And then someone takes a screenshot of that, wanatutumia pale kwenye mtandao. And then I'm like, okay, is it like that big deal? You know, even before we continue na hiyo story ya Baba Glow, mimi kuna siku niko kwa hiyo group ya church ya youths. And you know my mom goes to church like every Sunday. Na of course my youths wa hiyo kanisa wazazi wao wanaendanga huko, so wanajulikana. And of course unajua pia kuna zile matimes zenye wazazi wao wanasengenya watoto wa wazazi wengine na watoto wao. So mimi I was sending a picture. It was not like, siwezi sema it was bad bad, but it was not appropriate, kuonekana na maybe watu wa kanisa nini nini. So unajua tu zile mapicha zenye unaweza uka mume happen na mabeshti zako, mara sijui ulikuwa umevaa je ratchet like, you know, those kind of pictures. So mimi nilikuwa natumia mtu picha. Bahati mbaya ikaenda kwa group ya kanisa. Mi sijui what happened. I don't know what happened. Nikapata imeenda wapi? Kwa group ya church. Lakini sasa kwanza at first sikuwa najua. So nashangaa kwani ubeshte yangu ha reply text, haoni venye nilikuwa nimeslay kuslay, you know.
Eh.
He, kidogo kidogo kwenda kuangalia messages za WhatsApp, naona hapo hivyo ni group ya church.
Wa?
Kai. Alafu imagine like no one said anything.
Mm.
Lakini mimi kwa akili yangu niko like I'm sure kila mtu ameona hii picha. Lakini hawajasema kitu. Like niligongwa na aibu ingine hapo. Alafu tena you know like there's a way people know you kwa kanisa na venye sasa your other friends wenye mnakuanga nao huku kwa mambo za huku nje wanakujua.
Wanakujua.
Two different people.
Mm.
So hawa wa church ni wale wenye mnaenda Sunday ama mnaenda, you know, church projects in short.
Eh.
Hawajui that other side of you, they have never even imagined something like that. Alafu unawatumia picha yenye unakaa kama ulikuwa sijui unaenda wapi, strip club ama it was bad, it was bad. Nilishikwa na aibu man. Aibu yenye ilinishika sijui hata. Yani imagine, and then what made it worse ni ati hakuna mtu alipost kwa hiyo group for like, you know, for a very long while.
Eh, so
So mimi na imagine tu ni picha yangu, and then you see I realized late.
vile wanakudiscuss.
So kwenda kudelete picha haikukuwa delete for everyone, ilikuwa delete for myself. Sasa hata nikidelete for myself kila mtu ashapata picha.
Mm.
So hakuna kitu ningefanya at that point. Mimi nilichukua virago vyangu nika exit group. That was the best thing I could do at that point, because hiyo aibu ilikuwa mbaya. Na nilikuwa najua as much as hawajasema kitu kwa group, nilikuwa najua washa discuss, you know, juu kuna mabeshte huko, so walienda kwa ma inbox za wenzao. Hey, umecheki picha Angel ametuma kwa group. Umecheki, umecheki, umecheki. Ha. Mimi hivyo ndo nilidisappear kanisa.
So hujakuwa kanisa?
Sa mimi sijakuwa nikienda, niliogopa, unajua kuna hiyo aibu by the way ilikuwa too much. And the fact that no one said anything about it made it like the silence. Unajua when the silence is too loud, you know there's something going on. That's what happened. The silence was too loud. Na nilijua hapo hapo hapana. Lazima wamediscuss your story.
Ah.
Na so hii story ya Baba Gloria
Tunaitambua sana.
naitambua, and I'm like, you know, nikaona hapo hivyo ati kuna mtu amemwambia ati please remove that thing. You know, and I'm like, huyu Baba Gloria labda hata alikuwa anatumia demu yake hiyo GIF ya porn.
Sasa demu yake ni nani? Mama Glory.
Ah, demu yake haiwezi kuwa Mama Gloria.
So huyo ni kucheat na cheat huyo.
Kwa sababu Mama Gloria wako hapo na yeye, you know, wako kwa nyumba.
Eh.
I think hiyo text ilikuwa ya usiku.
Ehe.
So wako kwa nyumba. So si Mama Gloria, ni msichana mwingine. Lakini sasa ikaenda kwa group na mtu akatutumia.
Asha hivyo ndo ameharibu boma.
Amechoma bet. And then you have seen those memes zenye zimetokea sasa. Ha, za Baba Gloria.
Eh,
Ti Baba Gloria akisema delete for me instead of delete for everyone.
mm,
Ha, ha, we? Mara sijui ati Jalango na crew yake wanaenda kutafuta Baba Gloria. Ajoin, you know,
eh,
ajoin boys club. So, I don't know, I feel like there's a lot of things zenye watu wana, sasa kama mwenye amemexpose, I don't know why they did that, because at the end of the day it's not like it's a big issue.
mm, mm.
Si hizo vitu ziko hapo so that we can use them. After all, ni GIF tu, so whatever.
Hizi gifts zinakuwa kwa simu zote ama ni yake alitoa wapi?
So apparently ziko kwa masimu zote, but sasa like ina depend na wewe uta download gani. So Baba Glow ni kama amezoea kutumia hiyo. Unajua amezoea kutumia hiyo ya hizo mapon nene nene.
Amezoea kutumia watu.
So kama ni hiyo ndo umezoea kutumia, si unajua hiyo ndo itakuja.
Mm,
Kuna zile za laughter, kuna hiyo ya porn, kuna zingine mingi mingi.
mm.
So sasa Baba Glow because ana cheat, hiyo ndo anatumianga hao mangeus hatari wake. Mapainting.
Sasa yeye ashaharibu boma, ashaharibu maisha.
Yeye ashaharibu boma. Una imagine sasa hiyo funeral, how is he going to go there? Atalewa.
Eh? Ah, ama hata ataenda.
Ata huyo labda tu huyo akitaka kujiokoa hapo, labda atume contribution mingi sana yenye itafanya watu instead of talking about him in that light wamwongelelee in the light that Baba Glow ametuma pesa mingi.
Mm.
Hiyo tu ndo njia atajiokoa hapo, otherwise. Alafu the worst thing ni ati tuko na namba yake.
Aki.
So saizi kuna watu tu wanamtext.
Kwa nini huo msee alituma angeblur hiyo stuff?
Hata ndo nashangaa because wangeblur hizo manamba.
Eh,
Saizi najua Baba Glow ashatumiwa ma messages na watu wengi sana.
ma death threats. Unajua watu wanakuanga na ma opinion. Kitu kama hii ikihappen.
Yeah. Yeah.
Kila mtu ana pitch in venye alikosea, sijui angefanya.
But mi na feel kama hao watu wa hiyo group walimjudge very harshly.
Mm.
You know?
Lakini kwa group ya funeral. Na wanakaa ni wazee.
Unajua ilikuwa mistake.
Lakini hawa wanakaa ni watu wazee. Hawakai mayoungin.
Yeah. Yeah.
Vile wamemuingilia hapo, hawa wanakaa tu wazee.
Yeah.
So, of course it's expected.
That's too bad.
Mm. Ushaituma text ingine or something else yenye another thing ushaituma inappropriate kwa someone, maybe ukatuma like text kwa chat.
Nishawahi tuma text yenye nafaa kutumia mtu mwingine mwenye sikuwa nataka kumtumia.
Yeah, yeah. Ka text ya nini?
It brought a lot of issues.
So ilikuwa text ya?
So
Mm.
my boyfriend was not around.
Mm.
And I was supposed to hang out with some friends.
Mm.
So ni zile unajua tu venye unaweza ukachelewa kuenda pahali, alafu umwambie 5 minutes nitakuwa hapo.
Eh. Mm.
Ikaenda kwa chali yangu.
Ukatumia kwa chali yako.
Nikatumia chali yangu hiyo na nilikuwa tumemwambia mi leo niko tu indoors nalala nini nini.
Eh.
Sitaki stress mob, we tutapatana.
Mm.
Tutapatana nikifeel better.
Na wewe umeenda out na marafiki.
Sasa mimi naenda huko kukatika.
Mm.
I don't even know why I didn't tell him.
Mm.
But we anaona ati I'll be there in 5 minutes.
Le. Nashangaa utakuwa wapi huko.
Msee, ilibidi ni change plans.
Mm. Ulichange plan. So ulifanyaje, ulicancel?
Hizo plans zenye nilikuwa niende hiyo ya 5 minutes.
Eh.
Hey, ilibidi niambie chali yangu, babe, mimi I wanted to surprise you.
Mm.
So ikabidi niende nimuone juu sasa sikuwa nataka kuchoma. We, hizi vitu you cannot choma. You have to nini. So mi nikamwambia, by the way, nilikuwa nakuja kwako but nilikuwa nataka ni get ready kwanza ndo sasa nikuambie kama niko almost kufika.
Umpige surprise.
Nikupiga surprise.
Angejua ukweli.
Angejua ukweli.
Sasa ulikuwa umemdanganya watu wewe ni mgonjwa.
Sikuwa nimemwambia wewe ni mgonjwa, nilimwambia tu leo nakaa indoors. Si feel kama nataka kunini na wasee, kuna zile moments.
Na yeye alikuwa wapi?
Yeye alikuwa kwake, hakuwa anafanya much, so alikuwa anataka maybe to hang out or something. Yeah, but sasa mimi sikuwa hizo rada.
Ulikuwa na zako.
Nikapata form kwa mabeshte. Nikasema this one I will take.
Ukatuma to the wrong place.
Kumbe na jiincriminate, so nikamtumia tena. Ikabidi tu niende tukae. Tukaenda okay, hatukuboeka, siwezi sema tuliboeka, ni ile tu nilikuwa nataka a bit of space. Ndo animiss hadi. Saa zingine ni important. Sometimes it's important. Yeah, so Baba Glo asijali. Kila mtu hapa ako in the same canoe, same boat, ni venye siku yao haijafika na hatujawapata. So watu wa mwenye alileak hiyo screenshot, siku yake iko kwa njia, itakuja.
Siku yake.
Yeah, and I'm ready to go. I'm ready to go for my errands. Mniambie what you think of that story na mshare story yenu. Nataka kujua like ni nini hiyo yenye ushawahi fanya that's so embarrassing. Yani ile yenye ulitumia mzazi wako labda ama kwa group ya church kama mimi. Yeah. Unaona sasa mimi sijaenda church, nilikuwa kondoo mpotevu. But ni kama nitarudi. Yeah.